Leo katika ile The batterylow sasa ndo nimetoa mtaani na leo nimepita pita nikaona kuna jengo hapo nje limeandikwa wanafanya massage, wanakandakanda watu nini, mas club nini, nikawaza huko waga kuna changamoto, niingie. Nikaingia, sasa nimekutana na bidada hapa. Habari yako?
Salama.
Changamka basi, habari yako?
Salama.
Angalia kamera zetu zile pale.
Yeah.
Mambo yako? Uko poa?
Safi. Yeah, niko poa.
Majina yako?
Naitwa Hawa.
Unaitwa Hawa.
Yes.
Hawa, unafanya nini ndani ya mjengo?
Huu mjengo tunajishughulisha na huduma za sauna, massage na scrub.
Ngoja nikukatishe. Inasemekana kwamba nyinyi kina dada nyinyi ambao mnawakandakanda, sasa unajua kazi wanafanywa sana watoto wa kiume, mimi ni wanaume, si ndio?
Ndio.
Mnaokandakanda wakaka. Design kama muachi salamu waume za watu nyinyi. Ni kweli si kweli?
Sio kweli.
Ah, kwa nini mkanushe hii kauli? Maana wananchi wanalalama huko mtaani kuna mambo. Mkanushe hii kauli.
Sio kweli kwa sababu sisi tunahakikisha tunahudumia vizuri. Sio kweli.
Sasa pale kwenye kumkandakanda yeye je, haya wewe sawa. Yeye je anakuacha salama? Anacheka. Yeye je anakuacha salama?
Yeah, anaonyesha salama.
Ah, siamini maana kaanza kwa kucheka. Unaona the batterylow hiyo jamani, changamoto hizo. Hem, tuambie ukweli bwana, tuambie tu. Wanawaacha salama?
Yeah, wanatuacha salama.
Hem, tupe changamoto bwana, zipo usizifiche, wewe sema changamoto unazokutana nazo ni zipi?
Labda changamoto kubwa tunayokutana nayo ni lazima fanye kulazimisha, analazimisha kukutaka kimwili kwa lazima.
Muda huo wakati mnatoa huduma.
Wakati tunamhudumia.
Na unalimudu vipi ile swala?
Tunalimudu kwa sababu ni yani kwa mtu mwingine ambaye labda atakuwa mkorofi zaidi, itabidi umwache tu.
Ah, sio itabidi umwache, sio itabidi umpe tu.
Hauwezi kumpa, utawapa wote nje.
Ah.
No, yani unamwacha labda kama akiwa na changamoto ni mkorofi zaidi, unatoa ripoti kwa uongozi, mambo mengine yanaendelea hivyo.
Lakini kuna mwingine pia anaweza katoka kwake kwa akili kwamba yani hajaja kufanyiwa scrub wala massage, lakini anakuja na lake kichwani, si ndio? Wapo hivyo, si ndio?
Hivyo hapo, lakini tunajaribu kuweka sawa. Yani unamueleza tu kwamba bwana hapa ni hivi. Yani unasimamia katika kazi yako kwamba sisi tunatoa huduma hizi na hizi. Kama kuna mambo mengine hapa kazini hatufanyi mambo mengine.
Naam, huyo alikuwa ni mmoja wa mwanadada bidada humu ndani, dada nayo kanda kanda wale waume zenu huko nyumbani huko mjue kabisa huyu hapa, huyu ndio anayefanya hiyo kazi. Lakini yeye design kama kakanusha, kakataa, akasema bwana mnavyowachukulia sivyo, wao wako kazini na of course yes wanaheshimu kazi zao, ila hao waume zenu hao baada ya kushikwa shikwa nini nini ndio kidogo wanaletaga fujo, lakini Mungu saidia wanaweza kuzikwepa, si ndio?
Yeah, tunakwepa kwa kweli, tunazikwepa.
Basi huyo alikuwa ni mwanadada hao, amekanusha kauli na hizo sifa ambazo mnazowapa huko mtaani. Wako kazini, of course wanafanya kazi zao vizuri. Hem, tuambie changamoto unazokutana nazo. Yaani sisi issue yetu ni kukamata zile batterylow ili design fulani kama tukazitokomeze, tutokomeze kabisa zile changamoto na tabia mbaya za mtaa. Hem, tuambie changamoto unayokutana nayo kwenye kazi yako ni ipi? Usifiche, yani kuwa huru, yani be free ili tusaidiane.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Inawezekana mtu akaja labda, kila mtu anakuja na vitu vyake, kwa sababu kile chumba ni cha siri, mnakuwa tu wawili. Kwa hiyo watu mwingine anaweza kufanya kitu yani kwa kukuogopesha wewe. Kwa mfano mtu anaweza akaja labda anamiliki chombo cha moto akakiweka hapo, unashangaa na kuhitaji kimwili, kwa hiyo anatumia labda kama fursa.
Sasa ngoja kwanza. Kwa hiyo kaja na chombo cha moto akakiweka pale.
Eh,
Akikuhitaji kimwili na ukiwaza kile chombo pale nje kile, ukubali?
hapana, ukubali, kwa sababu kwa sisi ambao tushafanya hizo kazi tunaelewa kwamba hawezi kukufanya kitu chochote.
Sasa ngoja kwanza. Kwa hiyo ukimkataa, si ndio? Ukimkataa, hamna leo labda uenda kutumia nguvu.
Hapana, hawezi kukutumia nguvu kwa sababu mimi naamini kuna kauli ambazo unaweza ukaongea naye na mteja tu akakuelewa vizuri.
Sasa wewe ni kama mteja anaondoka na dukuduku, anaondoka hajalizika, anakuwa hana happy ending.
Lakini sasa hiyo ni nje ya kazi yangu, lakini changamoto ndio hizo.
Ah, wasema tu kwamba ili kumplease mteja anamwambia bwana tukutane nje ya kazi, namba hizi hapo, si ndio mnavyofanya?
Sasa kila mteja unaweza kumwambia tukutane nje ya kazi, utakutana na wateja wangapi?
Kama hajaja na chombo cha moto.
Eh, sawa.
Kama uji na gari upewi namba humu. Wenye magari tu mnafanyia hizi huduma, si ndio?
Chombo cha moto kwanza unajua ni kipi?
Gari, pikipiki, siku hizi hata kuna mashine gani?
Eh, mashine gani mimi naelezea? Eh.
Hebu ifafanue mashine gani koje?
Eh, mashine gani nadhani watu wanazielewa kama bastola hivi. Kuna watu wanamiliki vitu vya moto kama bastola nini.
Okay, kwa hiyo kumbe kuna mtu sasa, si mnakabidhi vitu kabla ya kuingia huko?
Yeah, lakini sio kila mtu anaweza kukabidhi kila kitu counter.
Kwa hiyo ukishikiwa nini ile ndindindi unatoa.
Hautoi, lakini ndo hivyo unapata kwanza hofu nini, lakini.
Au unasema ngoja kwanza. Ngoja kwanza nimekubali. Eh? Na hizo ni katika moja mbili tatu ya kutafuta zile betro na kilo za mtaa. Mwanadada hapo bidada yule wameongea na tumepata hint. Yaani tumepata moja changamoto moja mbili tatu unazokutana nazo katika majukumu yao ya kila siku.